Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 itaendelea kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali na kuwapa mashirikiano nchini kwa lengo la kuleta maendeleo. Rais Mwinyi amesema hayo huko katika mji wa Fumba katika uwekaji wa jiwe la msingi la mradi mkubwa wa viwanja vya michezo Zanzibar International Cricket Club. Aidha, Dr. Mwinyi amesema kuwepo kwa viwanja hivyo hapa Zanzibar kutawezesha vijana mbalimbali wenye vipaji kuibua na kupata ajira nchini.
Eneo hili vile vile kama tulivyoambiwa limetengwa kwa ajili ya michezo, maeneo ya michezo hekta 87 kama tulivyoelezwa. Sasa leo tuko hapa katika hicho kipande cha michezo kuweka jiwe la msingi la mchezo wa cricket na michezo mingine katika hekta 20. Nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zetu hawa wa JHIL chini ya Bwana Jilesh kwa utayari wao wa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wa Zanzibar kuweka michezo hiyo, hususan mchezo wa cricket. Mchezo wa cricket hapa kwetu hauchezwi sana, lakini ni mchezo mkubwa sana duniani. Na tulichowaambia wenzetu ni kwamba wakija kuweka uwanja wa cricket, maana yake tutapata timu kutoka nje na vijana wetu watajifunza, na kwa maana hiyo haitokuwa mchezo peke yake, itakuwa ndani yake kuna utalii. Kwa hivyo leo nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zetu. Kama mlivyosikia, wataweka uwanja mkubwa wa cricket, kutakuwa kuna uwanja wa riadha, kutakuwa na uwanja wa mpira wa miguu, kutakuwa na uwanja wa tennis, kutakuwa na bwawa la kuogelea, alimradi mambo mazuri yanakuja.
Sambamba na hayo, rais amewataka wale wote ambao wamejenga makazi katika eneo hilo la Fumba na wale walioanza ujenzi kusitisha, kwani eneo hilo ni la uwekezaji tu.
Kwa hivyo ndugu zangu, nina ombi, na hili ni jambo la pili nililotaka kulizungumza. Nina ombi kwa wananchi wetu. Maeneo haya yana vijiji. Kuna kijiji cha Fumba, kuna kijiji cha Bweleo, kuna kijiji cha Nyamazi, kuna Dimani na kadhalika. Ombi langu ni kwamba tuishi na wawekezaji hawa vyema. Vijiji hivi havitoingiliwa, wataendelea katika vijiji vyao na shughuli zao. Lakini tunaomba na wao wana vijiji basi waache maeneo ya uwekezaji ili tuwekeze badala ya kuanza kuvamiwa kama tulivyoeleza hapa. Ninazo taarifa kwamba kuna watu wameshaanza kununua miti midogo midogo kuja kuweka hapa ili fidia ziwe kubwa. Tusifanye hivyo. Tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba fidia tunazotakiwa kulipa ni kubwa mno, zitakuja kutushinda kulipa, mambo haya hayatoweza kufanyika. Sasa wale ambao wana maeneo yao watoe hofu, fidia italipwa, lakini tusianze sasa hivi kuja kupanda vitu wakati tunaona uwekezaji unakuja. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie wananchi wa hapa katika vijiji vyao vyote hivi nilivyovitaja kwamba serikali itahakikisha kila mtu anapata fidia anayostahili. Wasiwe na wasiwasi katika hilo.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatuma Hamad Rajab amesema pamoja na kujengwa kwa miundombinu ya kisasa ya michezo, Zanzibar itaweza kuwaleta wana michezo mbalimbali maarufu kwenye mashindano ya michezo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kujenga miundombinu ya kisasa ya viwanja cha kimataifa, lakini pia imeahidi kuandaa matamasha ili wanamichezo kutoka sehemu mbalimbali za dunia waje wafanye mashindano yao hapa ili kukuza utalii wa michezo na kuongeza ajira kwa vijana. Kwa mujibu wa nyaraka za mradi uliowashirikisha ZIPA, zaidi ya ajira 700 zinaweza zikapatikana kupitia mradi huu.
Upande wake, mkurugenzi wa ZIPA Sharif Ali Sharifo amesema mradi huo ni miongoni mwa miradi ambayo ilikusudiwa kuwepo katika viwanja hivyo vya Fumba, huku akisema wawekezaji hao miezi 6 wawe tayari wameshaanza ujenzi huo wa miradi katika viwanja hivyo vya michezo.
Huu Mheshimiwa, ni moja kati ya miradi ambayo imepangwa katika maeneo huru haya ya uchumi hapa Fumba, na katika eneo la masuala ya michezo tumeweka hekta 87.7 maalum kwa ajili ya michezo, na huu mradi wa cricket ni hekta 20 tu kati ya hizo. Kwa hivyo Kuna mengi ya kuja kuweka mawe ya msingi hapa Mheshimiwa. Katika eneo hili la hekta 87, ukiachana na mchezo wa cricket, patajengwa pia uwanja mkubwa wa kiolympic wa football. Kutakuwa na football stadium hapa. Kutakuwa pia na swimming pool yenye hadhi hiyo ya Olympic, mchezo wa basketball na hizi recreational activities ambazo zitahusisha michezo mingine ikiwemo tennis, ule mchezo wa basketball na mengineo. Mheshimiwa, hawa wawekezaji tumewapa miezi 6 tu tuhakikishe kwamba hapa kutakuwa na hiyo cricket. Na tunatoa ahadi, imepita miezi 6 hatujaona kitu, tunachukua ardhi yetu.